Nakuru wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika moja la kijamii kuchangia vyakula watakavyokula wakati wa mtihani wa kitaifa wa KCPE unaoanza hapo kesho. Mchango huu unajiri wakati baa la njaa linaendelea kukithiri katika kaunti mbalimbali humu nchini. Grace Mureithi na habari kamili.
Watahiniwa wanaofanya mtihani wa KCPE wa mwaka huu katika shule ya msingi ya Naka katika vitongoji vya Kivumbini, eneo bunge la Nakuru mjini, wanafurahia chakula cha msaada na maji ya chupa bila malipo, ufadhili unaotoka katika shirika la Yawi. Mkurugenzi mtendaji wa Young African Women Initiative, Fidelis Karanja, amesema hatua hiyo inalenga kuwasaidia watoto kutoka jamii maskini ambao ndio wengi katika shule hiyo na ambao hawana uwezo wa kununua chakula wakati wa mtihani.
This afternoon we are grateful that we are able to come to Naka Primary School, and this day we just wanted to pray with the children, to pray for them for their exams. We also wanted to encourage them is that they can have lunch for the next 3 days as they sit for their exams, and to wish them success. And we are very sure that this is a good gesture, as they have said, and we are sure that they are going to focus with their exam without stress or wondering what will you have for lunch, what will you have going to have for tea break.
Wakati wa shughuli hiyo, Karanja amehusisha matokeo mabaya katika baadhi ya shule za umma na viwango vya juu vya umaskini.
Most of the children from Naka Primary, they come from informal settlement like Canyon, Murogi, and other slums. And we know that sometimes food is a luxury in those families. And as much as we would want them to pay for the food, and sometimes it's not possible. I believe that there's a misconception about urban schools. People think that there is no hungry families in urban centers or in urban areas. But for sure, children who are coming from informal settlement or slums, they do not have a regular meal.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Naka, Susan Wahome, amelishukuru shirika hilo kwani mchango huo wa chakula ni faraja kwa wazazi wengi ambao sasa wataweza kushughulikia masuala mengine ya nyumbani.
This afternoon we are so grateful for the food that has been brought by Yawi. This one will make a very big change in Naka, and because most of the children come from very humble grounds. There are those who don't even carry food, and during the exams, we are very sure that they will pass because they'll have something to eat.
Kwa watoto hao wanaotoka katika makazi duni ya Canyon, Murogi, Bondeni, Free Area na Abongolowea, msaada kutoka kwa Young African Women Initiative umewafikia kwa wakati ufaao.
I thank Yawi for the gifts that they gave to us. We are going to sit for our exam. We are thanking them.
Nawashukuru Mungu awabariki. Natarajia kupita.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.